Hii si mashindano iko huko. Ni ile manifesto yako venye utafanyia Wanjiku, unaenda kutangaza, kutuambia venye, na tuko keen kuisikiza tujue venye utatufanyia. Sasa kama umesusia kwenda huko, najua utateremsha kura zako zote zimeisha juu. Tuko keen sisi kusikiza tujue utatufanyia nini. Na kama hautakuja tutasikiza nani? Mwenye atakuwa ndio tutasikiza na ndio tutaenda naye mbele.
Ningetaka mjadala ile inaongeleshwa leo ya debate. Sana sana juu mimi naona yule mtu anatusaidia sana ni Dr. William Ruto. Ningetaka aongelee vile tu alikuwa anaongea mambo ya uchumi. Akichukua serikali ateremshe mambo ya uchumi. Hii gharama ya maisha imetupeleka, imetufinya sana.
Ongee mambo na kurudisha uchumi chini juu inaonekana uchumi imeenda juu. Ni kila kitu ukienda kwa duka hata unashangaa. Kwenda kununua karibu kila kitu sawa, alituangushia unga yes. Lakini hii unga ni unga tu, lakini hizi zingine zote ziko juu. So nasema sana sana, na swali ya kwanza ni waulizwe watafanya nini kuhusu na kuteremsha uchumi chini.
Yule atachukua angalie mambo ya kilimo, mambo ya health. Unaona kama sisi watu wa chini tumeshindwa kulipa hizi kadi za NHIF. So ningeomba yule atachukua, kama ni Ruto atachukua, na juu mimi naona ni Ruto atachukua, ningetaka angalie hiyo mambo yetu ya mwananchi wa kawaida.